Ikiwa leo ni siku ambayo msanii Christian Bella akiwa anasherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa, ambapo ameamua kuzungumza na waandishi wa habari, kwani amejiandalia show ambayo anatarajia kuifanya siku ya Jumamosi hii hapa akiwa yuko na mama Khadija Kopa, kwani wameamua kutoa kolabo yao ya pamoja na wakasema bana, mimi nitasherehekea kwa namna kitofauti. Bella leo amezungumza na waandishi wa habari, amefunguka mengi. Utakumbuka hapo nyuma aliwahi kuongea jinsi ambavyo lile kundi ambalo alikuwa akililea yeye kupitia record label yake ya CBO, yani Christian Bella Obama Music, namna ambavyo alivyo kuseparate, yani kila mtu aliweza kuondoka kivyake, na akasema wengi hawakuaga, akiwemo mmoja ya watu ambao ni Bruce Africa, ambapo kwa yeye kwa upande wake alisema hakupendezwa kuona vile ambavyo aliondoka hata kuaga na nini, kitu ambacho alikizungumza kwenye interview. Sasa Bruce Africa pia alisikika akifanya mahojiano na kusema ya kwamba anamuomba msamaha kama alimkwaza na vitu vya namna hiyo. So leo Bella amezungumza kuhusiana na msamaha wa Bruce Africa pamoja na vitu vingine mbalimbali ambavyo vinahusu muziki wake pamoja na record label yake. Tumsikilize Christian Bella.
Bwana, asanteni sana ndugu waandishi wa habari. Huyo anaitwa Christian Bella Obama, CBO, King of the Best Melodies kama kawaida. Jumamosi hii tarehe 24 tuna jambo letu hapa Warehouse ambao tutafanya show moja la kiheshima. Mimi na mama Khadija Kopa upande wa burudani. So tunawakaribisha watu ambao wanapenda good music, wale ambao wamemiss live music waje mapema, ndio itakuwa hivi. Donc ukiwa na mtu unayempenda sogea naye, watu wote, kina baba, kina mama, kina dada, kina kaka, tunakutana Warehouse Jumamosi tarehe 24 mapema tu burudani inaanza. So nawakaribisha watu wote wafike mapema.
Sawa. Tunafahamu kuna aina tofauti tofauti ya burudani ambayo tutatolewa. Kwa Mama Khadija Kopa tunafahamu, kwa Bella tunafahamu mkali wa band upande wa live, tunafahamu uko unafanya kazi na Malaika Band. Mbona hatusikii miongoni mwa watakaotoa burudani?
Okay, ya mimi ukisikia Christian Bella na perform ujue kama na perform live na band. So band yangu ni Malaika. So sehemu yote ambayo nikienda kuperform ina maana kwamba niko na Malaika Music Band. Ndio maana sometimes naweza nisiseme Malaika, lakini naenda kuperform nikiwa na Malaika Band sehemu yote ile. Kwa kiufupi ni kwamba okay, Christian Bella na Malaika Music Band tuta perform live. Yeah. So watu waje kwa wengi sana to enjoy good music ambao vijana ambao watafurahia. Tuna playlist za vijana, watu ambao watu wazima, aina mbalimbali za music ambao tutapiga. So watu wanajua, watu of course wanajua. So tunawakaribisha tu wafike mapema tu enjoy pamoja. Ni mwezi wa wapendanao bado. Kwa hiyo tunaelekea kufunga sasa mwezi wa wapendanao, tunaelekea kufunga mwezi wa wapendanao. So
Sawa, mwezi wa wapenda nao, mtu na mtu na mtu wake. Dress code mara nyingi sana kwa Valentine huwa inakuwa dress code ya rangi nyekundu mara nyingi tumezoea hivyo. Sijafahamu kwenye hii show umeweka dress code specific kwamba watu watupie namna fulani.
Dress code ni kuvaa kupendeza tu. Ukumbi ni same class, alafu siku ile ni Jumamosi, vaa pendeza tu. Tunavaa tunapendeza, tuna enjoy muziki mzuri.
Leo ni siku yako kuzaliwa, ambapo labda unapeleka ujumbe gani kwa dunia kabla ya kufika siku ya onyesho, lakini leo ni siku yako kuzaliwa, kuna nini unasemaje?
Oh yeah. Yeah, nashukuru tumefanya hiyo press na waandishi siku ambayo nimezaliwa tarehe 21. Cha kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anatulinda, yeye ndo anafanya tunaamuka kwa nguvu, katufikisha mpaka hii leo ni kwa nguvu zake. So nashukuru Mwenyezi Mungu, leo ni siku yangu kuzaliwa. Kwa hiyo na furaha pia nashukuru watu wote ambao wanatusupport, wananisupport sababu hapa ndo nafikisha 20 years kwenye game, sio kitu kidogo sana. Tangu nitoe song yangu ya kwanza Tanzania ilikuwa kama 2005 hivi, kwa naenda kuingia miaka 20 kwenye game. So na sio rahisi. Sio rahisi kuona mtu kukaa kwenye game miaka nyingi alafu bado tupo requested kwenye ma event mbalimbali bila kutengeneza ma attention, bila kuonekana kwenye media, lakini tunashukuru Mungu tuna nafasi. Sababu vijana unaweza kukuta mtu anakaa miaka miwili mitatu kwenye game alafu basi Au unaweza kukuta mtu labda ana hit lakini hapati show. Kwa hiyo kuna tofauti ya hii game ina siri nyingi sana. Unaweza ukaita afu watu wakupi thamani ya kwamba wewe tunaweza kukualika kwenye matamasha. Hiyo nao ni kitu kingine. So sisi tumeweza kukaa kwenye game muda mrefu, hawa pia tumeweza kuweka heshima ya kwamba show za maana watu tunatuko kwenye list za watu ambao wanatafutwa kwenye ma live performance sehemu mbalimbali, kwamba zikitajika wasanii watano, kama kuna list za watu watano. Kwa hiyo jina la Christian Bella haiwezi kukosekana kama tumtafute Bella. Labda hiyo niko book. Ni jambo la kushukuru Mungu, nashukuru Mungu, nashukuru mashabiki, unashukuru watu wote ambao wanatusupport. Ni jambo kubwa. Nafikiri miaka yangu 20 nataka nifanye jambo pia kubwa inshallah. Kwa hiyo nataka nifanye jambo kubwa ili nirudishe pia shukrani kwa mashabiki zangu kwa kufanya jambo moja la maana, kufanya show kubwa. Kwa hiyo na vitu vingine vidogo vidogo pembeni ambazo zitahusika na miaka 20 na Christian Bella kwenye game. So utaratibu zitakuja inshallah. Tutaleta program kama tutafanya nini na nini na nini na nini na nini. Yeah. Maswali.
Labda tufahamu pengine miaka mingine huwa unasherehekea kwa namna gani hasa siku yako ya kuzaliwa?
Okay, mimi kusema kweli mimi sisherekeagi, mimi sifanyagi mapari eh. Mimi sikuagi mtu wa mabatabata sana. Sio kwa vibaya, lakini kwa mimi nasherehekea birthday yangu nakuwa na chill tu. Nashukuru Mwenyezi Mungu ikiwa kwa mfano nitaenda mimi sana mimi kuongea na Mungu sio niende kanisani. Kwa mimi namna gani najua kucommunicate na Mungu. Kila siku najua namna kucommunicate na Mungu. So kuna vitu ambao namshukuru Mungu na sio lazima niende kutoa msaada kwa sababu ni birthday yangu. No. Kwa hiyo mimi najua namna gani kutakuwa nashukuru Mungu. Lakini sifanyagi sana kwamba birthday yangu nifanye mapari nini na nini na nini, no. Huwa mara nyingi nasherehekea birthday yangu kwa kuchill tu home, maybe marafiki tunakaa tu, kwa sababu kila siku huwa tuna enjoy tu life. Kwa tuna enjoy maisha ambayo ya kawaida ambao kama kila siku. Kwa wana wanaweza kaja wale ambao kwa around mimi tunaweza kaenjoy pamoja tu, lakini sio ile kwamba tu hivi yani tuoneshe kama leo ndio siku yangu special, kwa sababu kila siku ndio tunazaliwa, tunalala, tunaamka. Naelewa kwamba ni Mungu tu. Kwa hiyo siwekagi hiyo kama siku special, kama nifanye tukio kwa sababu ni my birthday. Hiyo ndio lifestyle yangu. Kwa mfano leo tumefungua studio yetu mpya. Hiyo ni mada nyingine. Tumefungua studio mpya leo, tutakuwa studio CBO Music na record label yangu ambao tumeiletea studio mpya, tumeleta studio mpya. Kwa leo tutakuwa pale tunaifungua, iko Sinza pale. So hata watu wengine siku watapata nafasi, waandishi mweza kapita pale. Lengo la studio yetu mpya ni kwa ajili ya tu kuongeza speed kwenye kazi zangu za music, alafu pia kusimamia vijana ambao wana talent. Unajua mtaani kuna watu wana talent and then hawajui, hawana watu wa kuwasupport. Kwa hiyo tutajaribu pia kuangalia vijana ambao wana talent ambao wanahitaji pia support, kama wanastahili, kama wana vigezo, tutadeal nao pia kama record label, lakini sana sana kwa ajili ya kuongeza speed kwenye kazi zangu za music. So kama leo hivi tumefungua, alafu ni birthday yangu, nitakuwa pale na marafiki tu, sio pale lakini tutakuwa tuna chill tu, yani vitu vidogo vidogo vitakuwepo, sio mbaya.
Februari mwaka huu 2022.
Kujiandaa labda gauni tu, lakini mwenye kujua hakosei. Mwenye kujua hakosei, na mkulima hafundishwi kulima. Kujiandaa labda gauni, kujipura nini na nini, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tu atupe afya, atupe rehema zake, siku hiyo tufanye kazi vizuri, watu waje kwa wingi na show ifanikiwe, ndio tunachoomba sana sisi wasanii.
Zamani nilikuwa na studio, lakini haikuwa ile kwamba nilibrand kwamba watu waje, ilikuwa private studio, lakini pia kila kitu na wakati wake. Nilistop, tulitengeneza record label, nilikuwa na wasanii, kuna vitu vikaingiliana, nikaistop kwanza. Sasa tumerudisha tena upya, tumerudisha upya kwa sababu sisi kama wasanii huwa tunapata usumbufu sana za vijana ambao wana vipaji na wao wanahitaji msaada kutoka kwa sisi kaka au sisi watu ambao kidogo tumetangulia kwenye game. Vijana wengi sana wako mitaani wanajua sana kazi. Kuna maproducer wazuri, kuna waimbaji wazuri wapo. So kuna waandishi wa mashairi wazuri. Sema tu Wako wengi, lakini sio kwamba kila msanii ana nafasi ya kuwapokea. So mimi kama mwanamuziki huwa na ndoto pia nikae nione wasanii wangu wanafanya, kwamba huyu msanii anafanya vizuri, mimi ndo nimemtengeneza. Ni jambo nzuri sana. Kama nilivyosema, na miaka 20, naingia miaka 20 kwenye game. Ni nyingi sana. Kwa hiyo itabidi pia nianze kutengeneza vijana. Umeelewa? Nitengeneze vijana. So natoa wito kwa vijana ambao wana vipaji, wanaona wana uwezo. Kwa hiyo watakuja pale, tutawafanyia majaribio, kama wanafaa tutaangalia namna gani ya kufanya kazi. Ina management. Mimi nimetangaza kwa sababu mimi ndio mwenye lebo, lakini lebo itakuwa ina manager. Manager ambaye atakuwa anasimamia wasanii. Wakija pale kuna kama tumemwona huyu mtu anastahili kuwa chini ya record label, ataangalia, tutampa mkataba, angalie kama anafurahishwa na mkataba. Na pia kuna namna ya kudeal na artist kwamba mtu anaweza kaja na idea yake tukamalizana naye kama idea, tukaleta wazo tukamalizana naye kama wazo. Producer akaleta beat, akaenda kaleta beat tu tukamalizana naye kama bwana, hii tumeipenda, tunamalizana naye kama kazi ya hivi. Lakini pale niko open sana kupokea watu kwa sababu ni time ya kuongeza speed kwenye kazi zangu. Unajua ukiwa na private studio unakuwa na speed all the time, unaweza kufanya chochote. Kidogo ile kubook ma studio za watu mara hivi mara hivi, na kwa sometimes vitu vinaenda slow sana. So kidogo nataka niongeze speed kwenye mambo yangu ya music. Ili niongeze speed kwa University, nitengeneze studio nzuri. Na wakaribisha hata siku nyingine mkipata nafasi mje mtembelee studio iko Sinza. Yeah, so nafasi za kazi tunaitoa kwa vijana, fursa kwa vijana waje. No, Bruce ni mdogo wangu. Bruce ni mdogo wangu, mimi sijawahi kuwa na hasira naye.
Na by the way, uliwahi kukiri kwamba kakukosea.
No, alikosea kwa sababu unajua mimi nilikuwa nachukulia kama wadogo zangu, sawa. Niliishi nao kama peace, so sikuwasanisha mikataba. Nilikuwa naishi nao kama familia. Kwa mimi mtu mimi naishi na watu peace sana. So sikuwataka kuwafunga kwamba mikataba, kwa sababu ilikuwa mara ya kwanza najaribu kuona inavyokuaga. Sio kuwa na record label ya wasanii ambao uishi nao muda wote. Nishawahi kuwa na kuishi na wasanii kama band, kama Malaika, Akudo, band, Malaika, lakini tofauti na wasanii wanakuja na record label pia ni tofauti. Lifestyle na namna kuwafanya nao kazi ni tofauti. Kwa sababu wale wafanyi show itabidi kwanza muanze kusanya ma hit song, mtafute mangoma taratibu, mkishakamilisha kama vitu vimeendaenda vizuri wanaanza kufanya show zao binafsi. Umeona sasa ilichukua time, itabidi mimi ili wasikae sana, nilikuwa najaribu kuwaingiza pia nikiwa nafanya show na waleta, kwa sababu tulitengeneza ngoma mbili kidogo iliendaenda. Cause tulikuwa sina mkataba, kuna watu waliondoka, lakini nilisema kwamba hakuniaga, lakini sikumaanisha kwamba na mind. No. Nishasaidia wasanii kibao na wakaondoka. Malaika Band ilivyoanza sio wote niko nao leo. Waliondoka wengi sana na wanaorudigi, wanaondoka wanarudi. Kwa mimi ni kama baba, nimeanza hiyo kazi zamani sana. Msanii hata akiondoka siwezi kukaa na kinyonge naye. Lakini upande wa Bruce niliona kwamba msamaha, lakini asifikirie kwamba mimi na hasira naye labda na mlimind, no. Nilijaribu tu kusema kwamba aliondoka bila ya, mimi namtakia Mungu amsaidie, ni kijana mwenye kipaji. Naomba Mungu amuongezee baraka, azidi kwende mbele, aendelee kufanya vizuri, kwa sababu mchango wangu mkubwa yuko pale, na mchango mkubwa hata sio kifedha, hata kimawazo. Najua nilikuwa mshauri vitu vingi sana, na alikuwa katika moja ya vijana nilikuwa nampenda sana, kapole pole kadogo, yani ilikuwa anadeka deka, anapenda kudeka sana. Kwa nilikuwa niko naye yani ni kama baba, yani anakuwa mtu poa yani. Kwa hiyo mimi nampa baraka kabisa, sina tatizo naye. I enjoy tu, Mungu ambariki, kazi zake ziende mbele. Hata muda wote akinihitaji mimi, muda wote akinihitaji mimi nipo, hata ushauri nitamshauri.